Oh, Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Ni wakati mwingine Bwana ametupatia kwenda kusikia neno lake. Mimi ni yule yule na nifahamu kwa jina la mhubiri Mngoni. Tuombe. Takatifu Mungu wa majeshi, uketie mahali pa juu palipoinuka, neema na fadhili na wewe Bwana. Tupe kibali cha kwenda kusikia neno lako. Tunaomba na kushukuru. Amen. Ndugu zangu, leo tunataka tuzungumze habari ya Mungu kutubariki. Kwa nini Mungu anatubariki? Hiki ni kipindi chetu cha leo ambacho kinasema Mungu anapenda kutubariki, lakini ni muhimu tujue kwa nini tunabarikiwa. Hiki ni kipindi chetu cha leo kinasema Mungu anapenda kutubariki, lakini ni muhimu tukajua kwa nini Mungu anapenda kutubariki. Tutafungua Zaburi sura ya kwanza na tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa tatu, na pia tutafungua Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14, na waraka wa tatu wa Yohana sura ya pili yote, na Methali sura ya 4 na mstari wa 22. Tutaangalia kwa nini Mungu huwa anapenda kutubariki. Na ni kipindi muhimu sana na ni vizuri sana kama ukawapatia na wengine wakasikiliza, na Mungu atakubariki sana. Ngoja tutazame kwa ufupi hichi kipindi. Kwa nini Mungu anapenda kutubariki? Ngoja tutazame kwa ufupi. Mungu anasema tunabarikiwa ili kuwabariki wengine. Furahia baraka za Mungu, lakini usifungwe nazo. Utasoma waraka wa Yohana, waraka wa Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 16 mpaka wa 17. Utajiri usiowekwa wakfu na Mungu waweza kumwangamiza mtu. Mhubiri sura ya 5 na mstari wa 13 na Methali 10:20. Paulo anaonya kuhusu tamaa za utajiri katika waraka wake wa Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 6 mpaka 12. Mtu fulani amesema mtu anapofanikiwa ama Mungu amepata mshirika ama shetani amepata mjinga. Kwa mfano, Yesu aliutoa wa mpanzi. Utasoma Luka sura ya 3 na mstari wa 14. Ulimwengu ni hadaa, unakuahidi usichoweza kukupatia. Fedha zitakununulia kila kitu isipokuwa furaha. Zitakufikisha kila mahali isipokuwa mbinguni. Neno hilo pesa katika Biblia limetumika mara 2085 katika Biblia. Mfano ule wa kuku na nguruwe. Watu wengi wanaweza kutoa sadaka lakini hawamudu kujitoa wenyewe kikamilifu. Yesu anatuamuru kuweka hazina zetu mbinguni. Amina, watu wa Mungu. Hili ndilo neno ambalo Bwana amependa tulisikie siku ya leo. Na ni muhimu tujue kwa nini tunabarikiwa na kwa nini Mungu anapenda kutubariki. Tumesha kwenda kuona Mungu anatubariki ili tuwabariki wengine. Unapokuwa baraka, fanyika baraka kwa mwingine. Ndio maana tunasema watu wanaweza kutoa lakini si kikamilifu. Ndio maana tukasema tutazame mfano wa kuku na nguruwe. Huu mfano kwa ufupi nikikueleza juu ya kujitoa kiukamilifu. Ngoja tuone huu mfano kwa ufupi. Kuku na nguruwe hawa walikuwa ni marafiki na wote walikuwa wanamwamini Mungu na walikuwa wanamwabudu Mungu. Ilifika wakati waliahidi juu ya kwenda kumtolea Bwana. Kuku alienda kumtolea Bwana mayai yake mwenyewe alikuwa ameyataga. Tunaona huu mfano. Kuku alikuwa na cha ziada cha kutoa, ni mayai yake mwenyewe. Nguruwe hatagi.
Nini angeweza kutoa? Swali na mimi nawauliza kwenye komenti zenu, mtabidi mnijibu. Tazama sasa, nguruwe ilibidi ajitoe mwenyewe, kwa sababu nguruwe hatagi na hakukuwa na kitu kingine cha kutoa, ilibidi ajitoe mwenyewe. Na huku ndiko kujitoa. Ukiangalia kuku ametoa mayai yake, ni ziada ya sehemu tu ambayo yeye ametoa. Lakini nguruwe amejitoa mwenyewe, maana hatagi, hakukuwa na kitu kingine cha kumtolea Bwana. Sasa hebu tujiulize, kati ya kuku na nguruwe ni nani aliyejitoa kikamilifu? Huu mfano ndio maana wengi hawaelewi juu ya baraka za Mungu. Huwa tunatoa ziada kama kuku. Mimi naweza kusema kama kuku tu, kwa sababu unamtolea Bwana ziada. Umenunua miogo, mahindi, maharage, nini, ile naye baki unakwenda kumtolea Bwana. Si mfano wa kuku tu, inabidi tuwe mfano wa nguruwe. Tunapojitoa tujitoe kikamilifu katika Bwana. Ndio maana Mungu anapenda kutubariki. Ndio maana tunasema furahia baraka za Mungu, ila usifungwe nazo. Usifungwe na baraka za Mungu. Anasema kwamba kuna mtu fulani aliwahi kusema, unajua mtu anapofanikiwa kuna mambo mawili hapa. Ama Mungu amepata mshirika, ama Mungu amepata mjinga. Unajua kuna utajiri ule ambao usioweka wakfu na Mungu, mara nyingi huwa tunaangamiwa nao. Ndio maana hata Paulo alionya hili katika waraka wake wa Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 6 mpaka wa 12. Utaangalia mwenyewe hayo maandiko na utabarikiwa zaidi. Ninapenda kuwatia moyo watu wa Mungu. Mnapokutana na wahitaji, yatima, wanaoishi katika mazingira magumu, kama Mungu amefanikiwa kukupatia chochote, hebu wasaidie. Kwa mfano mimi nina 10,000. Nikamwona mhitaji kabisa na nikathibitisha huyu ni mhitaji. Nikatoa 10,000 na mimi nikabaki na 10,000, napungukiwa nini? Tujifunze juu ya utoaji wa kikamilifu na tumwamini Mungu. Huwezi kusema, najua wengi watasema huyu mhubiri mngoni leo anazungumza nini? Ninaamini kabisa mkifuatilia kwa makini, tumezungumza habari za imani na tumejengwa zaidi na tumebarikiwa zaidi habari ya imani. Leo tunataka tuzungumze hizi habari na Mungu amenipa kibali cha kusema nanyi juu ya baraka za Mungu. Furahia baraka za Mungu ila usifungwe nazo. Watu wa Mungu, nahitaji komenti zenu kwa wingi zaidi ili nami nitie moyo, nami nipate nguvu ya kuendelea. Nami nimejitoa kwa ajili ya kuwabariki wengine, maana nyakati tulizokuwa nazo ni nyakati ngumu, maana tunadanganyika na mambo mengi. Imani ikiwa katika kitu sio imani, bali imani iko katika kitu. Ya heri ukajenga imani yako katika Mungu na baraka za Mungu utaziona. Ndio maana nimezungumza juu ya baraka za Mungu na kwa nini Mungu anapenda kutubariki, na ni muhimu tukatambua kwa nini tunabarikiwa. Tumesema kwamba Mungu anatubariki ili tuwabariki wengine. Mungu hashindwi kutupatia sisi sote kwa wakati mmoja, lakini anaona wazi kwamba Mungu tutamsahau. Wote akitubariki tutamsahau Mungu. Kwa hiyo niwatie moyo sana. Ingia YouTube, subscribe Mhubiri Mngoni, ingia TikTok, subscribe Mngoni Mhubiri, utapata haya yote. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa majeshi, ninaomba na kushukuru umenipa kibali kwa dakika hizi chache. Ninaamini Bwana neno lako litakwenda kuwabariki wengi na litawafungua wengi. Ninaomba Mungu, wale wasio na vipato vya kuweka kwenye simu zao, Baba ukawabariki. Wale wasio na kazi, Bwana ukawape kazi. Baraka zako Baba zikawe pamoja nao, ili wanapowabariki wabarikiwe na wengine. Ninaamini kwa leo, kwa kipindi cha leo, juu ya baraka zako wengi watakwenda kubarikiwa na wataachana na kelele za manabii wa uongo za kwenda kukanyaga mafuta, za kwenda kupeleka mali zao kwa huko, kwa kununua vitu ambavyo si imani ya Mungu. Basi kwa kipindi hiki wengi Mungu utawafungua na kuona njia sahihi. Ninaomba na kushukuru. Amen.